Januari 14, siku ya Jumanne. Ni katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na juma hili tunaangazia somo la tatu la robo hii ya kwanza ya mwaka 2025. Somo linalosema kumpendeza Mungu. Leo ni siku ya Jumanne, mada ikisema kumpendeza Mungu. Inawezekanaje kwamba Mungu wa ulimwengu wote apendezwe na wanadamu tu, matone ya muda mfupi ya sehemu hai za seli katika sayari moja ndogo, katikati ya kile ambacho huenda ni ulimwengu usio na ukomo? Inawezekanaje kwamba wanadamu wanakuwa wa maana sana kwa Mungu aliye na uweza wote na asiyehitaji chochote? Maswali haya yanaweza kuchanganuliwa katika vipengele viwili. Kwanza, Mungu mwenyewe anawezaje kufurahishwa? Pili, wanadamu wanawezaje kumfurahisha, hasa kutokana na hali yetu ya dhambi? Kipengele cha kwanza cha maswali haya ni mada ya leo, na kipengele cha pili ni mada ya kesho. Soma Isaya 43 aya 4, Zaburi 149 aya 4 na Mithali 15 aya 8 na 9. Hutuambia nini kuhusu Mungu kupendezwa na watu wake? Kama tulivyoona kwa sehemu ya jana, Mungu anaweza kupendezwa na wanadamu kwa sababu Mungu anawapenda watu kwa namna ya kuzingatia maslahi yao ya juu kabisa, kama ambavyo mtu yeyote anayewapenda na kuwajali wengine. Kinyume chake, Mungu huchukizwa na watu wake wanapofanya maovu. Kwa kweli, Mithali 15 aya 8 na 9 inatufundisha kwamba ingawa sadaka na njia ya waovu ni chukizo kwa Bwana, maombi ya mwenye haki ni furaha yake, na yeye humpenda mtu afuataye haki. Sio tu kwamba aya hii inaonyesha kwamba Mungu anachukizwa na uovu, lakini huonesha kwamba anafurahia wema. Pia inaweka furaha na upendo wa Mungu katika uhusiano wa moja kwa moja wa kila kimoja kwa chenzake, kuonesha uhusiano wa kina kati ya upendo wa Mungu na furaha yake unaoonekana katika maandiko yote. Kulingana na Zaburi 146 aya 8, Bwana huwapenda wenye haki. Wakorintho wa pili sura ya 9 aya 7 inaongeza, Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Angalia kwanza kile ambacho aya hizi hazisemi. Hazisemi kwamba Mungu anawapenda waadilifu tu au kwamba Mungu anampenda tu atoaye kwa moyo mkunjufu. Mungu anampenda kila mtu. Hata hivyo, ili maandiko haya yawasilishe jambo, ni lazima yamaanishe kwamba Mungu anampenda mwenye haki na atoaye kwa moyo wa ukunjufu katika maana fulani ya pekee. Kile tulichokiona katika Mithali 15 aya 8 na 9 kinatoa dokezo. Mungu anawapenda hawa na wengine katika maana ya kupendezwa nao. Fikiria jinsi mbingu na dunia zinavyofungamana kwa ukaribu kiasi kwamba Mungu, muumbaji wa ulimwengu wote, anaweza kujihusisha kwa ukaribu sana hata kihisia nasi. Wazo hili la kushangaza linapaswa kukupa tumaini gani, hasa ikiwa unapitia wakati wa dhiki? Hii ni siku ya Jumanne. Mungu akubariki sana na karibu tena.